Inakisiwa aliwekewa mamilioni ya fedha katika akaunti bila ya kusambaza huduma yoyote. Kwa upande mwingine, katika runinga yako mtazamaji, ni picha za moja kwa moja. Upande mmoja ni picha za awali, upande wa pili ni picha za moja kwa moja. Hapo awali kabla ya msafara kuondoka, na sasa msafara huo ukiwa unaelekea katika mahakama ya Milimani. Kwa kukumbusha tu mtazamaji ni kwamba hapo jana tayari ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Noordin Haji ilitoa orodha ya majina ya watu ambao wanashukiwa kuhusika katika sakata ya zaidi ya shilingi bilioni 8 katika shirika la huduma kwa vijana NYS, pamoja na kampuni 10 ambazo zilitajwa kuhusika katika biashara ambazo zilikwenda kinyume na sheria na zingine hata hazikuweza kutoa huduma zozote, lakini zilipokea malipo. Miongoni mwa majina makuu yaliyojitokeza katika sakata zima ya NYS ni pamoja na ile ya mkurugenzi wa shirika hilo la huduma kwa vijana Richard Ndubai, na kama unavyomuona Ndubai katika picha za awali ndio huyo hapo akiwa anaelekezwa katika gari ambalo ndilo liko katika msafara katika upande wako wa kulia. Jina lingine mtazamaji vile vile ni lile la Lilian Omollo ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Utumishi wa Umma na Masala ya Vijana. Ni kati ya majina makuu ambayo yamejitokeza katika sakata hii ambayo wengi wanasema ni NYS Season 2. Naam, bila shaka Waswahili wanasema mla vya haramu humtoka puani. Ndicho kinachoonekana katika sakata zima ya NYS. Tayari washukiwa zaidi ya 20 wanatarajiwa kuwasili katika mahakama ya Milimani wakati wote kutoka sasa, na kama unavyoona mtazamaji, tunaendelea kukuletea taarifa hizo kwa kina na utendeti kuhakikisha kwamba hakuna lolote linakupita. Lakini Wakenya wanajiuliza, je, ndio mwanzo wa kuona vita dhidi ya ufisadi vikianza kushika makali, vita vya kweli, vita ambavyo vina irada thabiti ya kisiasa, au ni sinema na filamu tu ya kuwafumba Wakenya macho?